Ni kupata ujasiri katika safari hii
Nikukwata ukumba usavalini ino
ya kwamba Mungu ako tayari kukupigania
kana Ngai niwiyumbanitye kukukitia
kupitia neema ya mafuta.
kwisila mumo wa mauta.
Na ndipo Biblia inazidi kusema ya kwamba
Nicho kitu Biblia kwasya ati
2 Corinthians 2:14
Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari wa 14
kwamba tumeweza kushinda vita
kana nitusindite kau kwisila Kristo.
kupitia huyo Kristo. Kristo alipokufa,
Kristo ila wakwie,
aliposulubishwa pale msalabani,
ila wambiwe vaya ngelanioni na twamwitikila twamosa,
na tukampokea tukamkubali, alitupa nguvu za kushinda vita.
na watunengie vinya wosinda kau.
Ndio naona kuna hatari kubwa
Nicho kitumi ukona ve muisyo munene
kama haujaokoka.
Etha ndwatangiwa no need utangio nundu utangioni nitutalilwe usindi
Unahitaji wokovu, maana katika wokovu tunahesabiwa ushindi. Na tuliongea mambo mawili ambao ni ya maana.
na nitu nanenie ndeto ili sia maana muno.
Pointi ya kwanza ambayo tulisema
Undu wa mbee
inatusaidia kuweza ama kuwa kutiliwa mafuta kwa kupigana vita.
nitutonyethasya kwitikiwa mauta niketha tukite kau.
Pointi ya kwanza tuliona ni knowledge of the word of God.
Undu wa mbee tuliona ni ufahamu wa neno la Mungu.
Wengi wamesema vizuri ya kwamba si kwamba waliombewa,
Aingi ni maisya anesa kana ti ati nundu ni mavoyeiwe,
si kwamba ati waliwekewa mikono,
ti ati nundu ni mailiilwe moko,
lakini kupitia kusoma neno la Bwana
lakini kwisila kusoma ndeto ya Ngai
waliweza kukutana na ukombozi wao.
nimakomanie na uthasyo woo.
Na kwa hivyo tunahitajika tuweze kujua neno la Mungu.
Kou nivendekana tumimanye ndeto ya Ngai
Ni jambo ambalo tumekuwa tukilitilia mkazo
nundu ula twithite uikia muno
ili kila mmoja apate kujua neno la Bwana.
niketha ukila mundu ethwe na utonyi wa umanya ndeto ya Ngai.
Kwa hivyo ni
Ndeto ya ukwia mumaitha kana ndeto yasia
kama vile Yesu alipojibu shetani
o tondu Yesu asungilile Satani
kuhusu mambo ya kuweza kujaribiwa kwake.
yulu wa maundu ma kutatwa
Hilo neno aliweza kushinda majaribu.
na kwisila ndeto isu na wasindie motatwa.
Kwa hivyo ni neno ambalo tumepewa kama upanga,
Kou ni ndeto tunengetwe tovyu
tunatumia katika kushinda vita.
tutumia katika usinda kau.
Namba ya pili ambalo tuliona
Undu wa keli ula tuonie
ni confidence.
no kumba u
Na tukaona kwamba adui huwataka wa confidence.
tatona mumaitha kana no atakia ukumba witu
Wakati confidence yako
ila wa ukumba waku
inafikia kuwa attacked,
wabikiwa kwatakiwa
then unakuta kwamba hauna nguvu za kupigana vita,
withia kana ndwina vinya wokita kau
hata kujitetea katika njia za Mungu.
ona kwitetea katika nzia cia Ngai.
Na hata wengi tumewashauri
Ona ingi ni tu mashauri
wakati wote wanapoenda kufanya interview,
ila uthi kwika mutiani kana interview
tunawaambia waanze tu na kusema wameokoka.
tumea na kumea ambia ina kwasia nyini mutangie
Wanaanza tu na kumuinua Yesu katika ule mlango ambao Mungu amefungua kazi.
Uyambia na kumukilia Yesu kwisila momola Ngai wa ubingu ya wakiwia.
Katika kitabu cha Psalms 125,
Ebukune ya Zaburi 105
that is mstari wa kwanza inasema, they that trust in the Lord shall be as Mount Zion, which can never be removed, but abide forever. Ile nasema vizuri, wale ona wale, thank you. Anasema wale ambaye wanamtumainia Mungu
Ala mamwikwata cia Ngai wo
ni kama mlima Zion,
nota kima cha Zayoni
hakiwezi tingika.
kiitonyo thingithika.
This is assurance which God has given us in him.
Huu ni uhakikisho ambao Mungu ametupatia kwake yeye.
Wakati tumeweza kuweka tumaini yetu kwake,
Ila twaiya wikwatyo witũ kwake.
hiyo jambo linafikia kuinua thibitisho katika wokovu wetu.
Undu usu ni ukilasya ukusi munene katika utangio witu.
Na kwa hivyo chini ya confidence, our confidence is rooted in these principles.
Ujasiri wetu umetiliwa mizizi katika kanuni hizi.
Nataka nilete tu, maana hizo kanuni ndio za maana katika maisha yetu.
Nenda kuete maundu anundu ni mome na maana katika thayu witu.
Ili ukuwe na confidence, ni lazima hizi kanuni uweze kuwa nazo.
Niketha withe na ukumbau. No mpaka maundu aa withe namo.
Na moja ni righteousness.
No mwe no utheu.
Kuta mtu yote ambaye
Ithia mundu o wonthe
amesimama katika Mungu vizuri,
ula unje Ngai ni nesa.
yeye anasikia kweli yeye na Mungu vile wanatembea vizuri
No kwigua kana nye ni na Ngai twendanĩtie nesa.
kila wakati wote, hata vita zikija,
Mavinda onthe ona kau wokila.
yeye huwa na confidence ya kupigana na adui.
Etha na ũkũmbaũ wokitana na mumaitha.
Katika kitabu cha Proverbs 8:28:1
Ibukuni ya Mithali.
ile inasema kwamba the wicked flee when no man pursueth, but the righteous are bold as lion.
Waovu hukimbia hata pasi na kufuatwa.
Yeah. Lakini wateule,
Proverbs 12. Lakini alandheu
they are bold like.
wana ujasiri mwingi.
Angalia ujasiri wetu mahali unatoka.
Sisi okumba wito balauma
Anasema wale ambao ni wadhaifu hata bila kukimbizwa,
ala onzu ona matea sembanie
uanga na woga wa kukimbia.
medha na wia wosemba omana.
Lakini ujasiri tumepewa sisi ambao tumeokoka,
Lakini ulokumba utunengetwe ithi ala tangie
wale ambao tumetembelea katika utakatifu,
ala twende anze yani sio lungalu
maana tumefananishwa na simba,
nondo tututanitwe na munyambo
na zaidi simba wa kike.
na yolo munyambo wa woka
Na kama unaweza fuatilia hiyo jambo vizuri,
no wati ondusu nesa
wakati wote unasikia ndani yako umefanya dhambi,
ila yonthe ukwiwa nthini waku ni wikite nai
uko na shaka,
wina doubts
unasikia ndani yako kuna vile hujatembea vizuri na Mungu.
wiwa nthini waku ve undu utanamba kwendania na Ngai nesa ona wokovoya
Hata ukija kuomba utasema nimeomba, lakini maombi yangu nasikia ni kama haijaenda.
wiasia ninaboya lakini mboya syakwa tita inavika.
Na ndio Biblia inasema katika Romans
Na nicho kitumia Biblia kwasia katika Arumi mlango wa 8
8 hapo mstari wa kwanza wa pili
va muswa wa mbe na wa keli
ya kwamba there is no condemnation to those who are in Christ Jesus.
ya kwamba hakuna hukumu tena kwa walio katika Kristo Yesu.
Hakuna kuchafuliwa kwa wale walio katika Kristo.
Baiko thokoa ingi katika alama ya Kristo Yesu.
Kumaanisha wakati umesimama na upanga wa utakatifu,
Kumaanisha la waungamano vyo wolungalu.
Mungu akusaidia, kwa sababu shetani akija hana kitu cha kukushtaki.
Ngai no kutethasya nundu mumaitha oka ndetha na kindu kyo cha ukusikata.
Wakati wote ambao umesimama na utakatifu,
Mavinda onthe la waungama ulungaluni
unakuwa na nguvu za kumuondoa adui katika eneo yako.
ni witha na vinya wa muvetanga mumaitha maunduni maku.
Kwa hivyo ili uwe anointed kwa vita za kiroho,
Ko niketha witikiwe mauta maunduni ma kiveva
ni lazima utafute utakatifu wa Mungu kila wakati.
no mpaka umanthe ulungalu wa Mwĩai.
Biblia inasema vizuri ya kwamba tutafute ufalme wake kwanza
Biblia yasia ati tumanthe usumbi wake mbee na ulungalu wake
na utakatifu wake, na vitu vyote ambazo tunahitaji katika maisha
na syindu ingi ila syonthe tunidi katika thayo nisio twatia.
zitatufuata. Kwa hivyo ninaomba ukaweze kusoma tena hii andiko katika Proverbs 28:1.
Methali 28 mstari wa kwanza.
The wicked flee, wadhaifu huondoka, hukimbia. Ha? Even no man. Umeshaona mtu ambao anajitetea mapema na hata wewe hujasema kosa.
Waona mundu ukwitete ona ate mutabie mavitio make.
Kuna mtu anaweza kuwa tu anajishuku
Ve mundu wishukia
tu akiwa karibu na wewe,
Ila wi vakuvi naku.
Na wewe akili yako iko mbali,
Naku akili syaku si vasa.
hata au hakuna kitu ambao unamshuku juu yake,
Ona vai kindu uswania yulu wake.
lakini tabia zake na vile anakaa,
Lakini mwikalile wake ndena ukumbau.
hana boldness, kwa sababu kuna dhambi tayari imezaliwa ndani yake.
Nundu ve na ile syaitwe nthini wake.
Kwa hivyo dhambi hufikia kuondoa confidence.
Kou nai nivetanga ukumbau.
Mungu atusaidie kuanzia leo.
Ngai natutethie kuma umuthi.
Tutakalia utakatifu.
Nitwikalila ulungalu.
Wakati wote adui anainuka kupiga maisha yetu,
Mavinda onthe ila mumaitha wokila pamwe na Kristo.
tuwe watendaji wa kazi na Kristo kupitia utakatifu ambao
Twithe athukumi pamwe na Kristo. Kwisila ulungalu
tunaopalilia siku ya leo.
ula tukuumia umuthi uu.
I want to make this statement.
Ninataka kusema maneno haya ya kwamba ushujaa, ujasiri wetu katika Kristo iko na mizizi yake katika utakatifu.
Our confidence in Christ has its root in righteousness. Our confidence
Ya kwamba ujasiri wetu katika Kristo una mizizi yake katika utakatifu wetu.
in Christ has its root in our righteousness. Kwa hivyo ukikuta Mkristo aliye na mizizi mizuri
Kwa uwethea Mukristo ula wina mii miseo katika mwikio,
katika imani, hiyo mizizi imeenda zaidi chini kabisa,
mii isu ithaa yendete nthi nthi piu.
kwa sababu kuna chemchemi ya utakatifu.
Nundu ni wa kuya nthi katika ulungalu.
Wakati chemichemi ambao ama anga ya utakatifu inatawala ndani yako,
Ila anga ya ulungalu iusumbika thayuni waku,
inafanya Ukristo wako uwe na mizizi,
itwikithasya Kristo waku uketha na mii,
inafanya imani yako ikuwe na mizizi.
itwikithasya mwikio waku withe na mii.
Kumbuka Mathayo 25 inasema vizuri
Ririkana Matthew 25 yasia nesa yulu wa mbeu ila syavandiwe, ingi syavaluka maviani, ingi syavaluka leluni, ko ingi miuani.
juu ya mbegu zilizopandwa, zingine ikaanguka kwa mawe, zingine kwa njia, zingine kwa miba. Tunaambiwa zote hazikuweza kufaulu mpaka ile ambao ilianguka katika mchanga mzuri.
Twiwa syonthe syonthe yaumila mpaka oila yavalukile muthangani museo.
Utukufu ama utakatifu
Ulungalu
ni mchanga mzuri, unafanya mizizi yako iweze kwenda kibali kikubwa sana.
ni muthanga museo utwikithasya mii yaku itonye uthi vasa Pio.
Ambao kunyauka kwako hakutaonekana.
Vala kunyaa kwaku kuyisa kumila kana kuonekana.
Ukame hautaonekana tena katika maisha yako.
Onyaundu isaonekana kwaku Thini wa thayu waku.
Si upokee neema siku ya leo.
Muyose mumo umunthi
Useme mwaka huu mizizi yangu itaenda chini.
Wasie mwaka umi yakwa ni kuinthi.
Biblia tena, I want to make this statement tena.
Nataka pia kunena maneno haya.
The moment you allow the enemy,
Wakati tu unapomruhusu adui,
the moment you allow the enemy
wakati tu unamruhusu adui
to know that you are suffering,
kujua ya kwamba wewe ni mtumishi,
to know that you are suffering
ya kwamba unateseka ama unaumia
because God is punishing you,
kwa sababu Mungu anakuadhibu,
he will still sit on you.
Ataweza kukukalia
Or break you.
ama kukuvunja wewe.
Wakati utaweza kukaa hivyo useme kwamba ninajua Mungu ananitesa ama Mungu ameachilia mateso ndani yangu.
Ĩla ũkĩkala no yasia kana Ngai nũlekelelie thĩna ũyũ wakwa.
Shetani ataendelea kukufinyilia.
Satani endea na kuuvinyia.
Ataendelea kukusukuma.
Endea na kuusukuma.
Na ataendelea kuvandalize maisha yako.
Na yende othinia thayu waku.
Kwa sababu gani?
Nundu wake.
Hata ndani yako uko na shaka.
Ona nthini waku ina makulio.
Na shaka ambao umeanza kushuku Mungu.
Kana nwambie kwitha na makulio vala we Ngai.
Kwa hivyo kitu chochote ambacho kinaweza poteza confidence yako,
Kwa kila kitonya kwasio kumba waku,
wacha kiwe vita kwako.
Eka kithe kikau kwaku.
Wakati wote unaona utapoteza confidence
Ila ukuona yasio kumba woboya,
ya kuomba, confidence ya kuweza kuwa katika ushirika,
ukumba waitha katika ushirika,
ni lazima upigane na hiyo hali
no mpaka ukitane na hali Yesu Isietwani ya Yesu.
katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Psalms 130, nataka nikupe hizi point nimalizie tu. Unaweza soma Psalms 130 inasema namna gani? If thou, Lord, shouldest mark iniquities, O Lord, who shall stand? Wacha tuwekewe tena Psalms usome na version nyingine. Hata kama maana hii ni King James. Psalms 130 verse 3. Psalms 130 verse 3. Inasema, if you 130, Lord, if you have kept a record of our sins, who, O Lord, could ever survive? Ha? Kama Mungu angeweka makosa yetu,
Ethwa Ngai akatala mothuku maitu,
kumaanisha Mungu wetu aweki makosa.
Kumaanisha kana Ngai witu ndaiya mavityo.
Tukitubu mbele zake, tukimwendea mbele zake na toba, ametuhakikisha kwamba yeye hutuondolea makosa.
Twaumbula mbee wake, twathi mbee wake na kumbula, Etwia kana we nutuvetangia mavityo, nundu wendi wake
Maana mapenzi yake ni ili tuishi maisha matakatifu,
niketha twikale maisha molungalu, Twikale thayu kumwendeesya.
tuishi maisha inayompendeza. Na anasema our survival
Neasia kwikala kwitu yumanite na kitumi ki
imetokana na kwa sababu Mungu aweki makosa wakati tumemkubali atutakase.
Ngai ndaiya mavityo Ila twamwitikila niketha tuthesie.
Kwa hivyo makosa inapotesanga confidence yetu mbele za Mungu.
Kou mavityo ni mavetanga ukumba witu mbee wa Ngai.
Proverbs 30:29 30. Proverbs 30:29 nasema, there be three things which go well, ye four are commonly in going. A lion which is strongest among the beasts, the truth not away for any. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza niwekea tena? That's why every battle appears cheap
Hiyo ndio sababu kila vita inaonekana kuwa nyepesi mbele ya simba.
before the lion. Because of what?
Kwa sababu ya nini?
Righteousness.
Utakatifu.
Biblia inasema katika kitabu cha Proverbs 30:29.
Aha, Zaburi 30 mstari wa 19.
Wapendwa, vita zinaweza kuwa ndogo wakati ama Proverbs 30:29 inasema, there are three things that walk with stately stride, no, four that stride about. Amen.
Amen.
Biblia mstari wa 30 nasema namna gani? The lion, the king of animals, who won't turn aside for anything. Ha? Unaona simba vile anajiita mnyama wa jangwani.
Munyambo wa jangwani.
Anajiita vizuri. Nilikuwa naangalia ni nini kinafanya simba awe na confidence.
Ni kitumi kiva kana kitumaa munyambu withe na ukumbau.
Na Mungu ametufananisha kuwa na mfano wa simba.
Na Ngai atututanitie na munyambu.
Wakati mavazi yetu ya utakatifu yako sawa,
Ila ngũa sitũ sya ũtheu si nzeo, kila kau wonthe, withe ni kau wa mowau, withe ni kau wa muthemba mo, nitutonya kuukita na kusinda
kila vita yote, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya kila aina, tunaweza pigana nayo na tushinde. Ni kwa sababu tuko na confidence katika Mungu kupitia utakatifu.
nundu twina ukumbau nthini wa Ngai kwisila ulungalu.
Amen.
Amen.
Nataka niende point ya pili. Ya pili ni ever abiding in the presence of God.
Kila wakati kukaa ama kutulia katika uwepo wa Mungu.
Ever abiding in the presence of God.
Kila wakati kutulia katika uwepo wa Mungu.
Hii ni hali ya kukuingiza katika kupigana vita za kiroho kupitia kutiliwa mafuta.
Ino ni nzia ya kuulicha kukita na kau nthini wa veva, nzia yani ya kuitikiwa mauta.
Ever abiding in the presence of God
Kila wakati kutulia katika uwepo wa Mungu
inakupea confidence mbele za Mungu.
ni kunenga ukumba umbe wa Ngai.
Matthew 28:20.
Mathayo 28 mstari wa 20.
Matthew 28:20. I want to make this statement tunapofunguliwa Matthew 28:20. Yes. Teach these new disciples to obey all commands I have given you, and be sure of this: I am with you always, even to the end of age. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ni wafundishe
Mavundi si
neno hili lote, walifuate na wawe na uhakika ya kwamba nami nitakuwa na wao
ndeto yonthe mamiatie na mayitha no hakika kana nakwa ningwitha ninamo
katika siku zote za maisha yenu.
mithenya yo ya thayu wo wonthe.
Kwa hivyo tunaweza tembea na Mungu kama kanisa kwa siku zote.
Kuu nitutonya utembea na Ngai kwa mavinda onthe.
Tunaweza tembea na Mungu na Bwana atupe ushindi
Nitutonya utembea na Ngai na itunenga usindi
katika vita zote ambazo zinakuja maishani mwetu.
katini ka kau wonthe ula ukuka maishani maitu.
Mungu ako na uwezo wa kutupa ushindi.
Ngai ena utonyi wa utusindania.
Wakati anasema tukikamata amri zake
Ila ukwasia twakwata miao yake na tuyamiatia na tuitembea nake,
na tukizitii na tutembee na yeye, naye atapata makao ndani yetu,
nake nukukwata wikalo nthini witu,
atapata mahali pa kukaa katika maisha yetu,
nukukwata vandu vaikala mathayuni maitu,
na atafanya tuwe na anointing ya kupigana vita.
na nukututwikithia twithe na upako wa ukita kau,
Atafanya tuwe na nguvu za kuweza kuondoa milima mbele yetu.
na nukutunenga vinya wa uvitanga iima mbee witu.
Nilikuwa naangalia historia ya wana wa Israeli
Na siasia historia ya ciana cia Israel
wakati wamefika katika chapter ya Exodus 14,
katika Exodus 14
wamefika katika bahari ya Shamu, na wakati wako pale wanatafuta jinsi watavuka,
nimavika ukangani mutune, na ila mevu maimantha undu meukilanilia
wanaangalia kwa njia zote, sasa tutakufia hapa.
maisisia nziani cionthe mayona twikuya va nimambiie kwiia Ngai,
Wameanza kulilia Mungu, na Mungu anashuka wakati kama ule,
na Ngai athea mavindani ta
hata mbele ya macho yao pakiwa na maji mengi.
ona mbee wa metho mo vena kiw'u kingi.
Wakati maji yaliona uwepo wa Mungu,
Ila kiw'u kyonie withianu wa Ngai, kiw'u kyasuvia nzia.
maji ikatengeneza njia. Wakati maji iliona uwepo wa Mungu,
Ila kiw'u kyonie withianu wa Ngai
ikatengenezea watoto wa Mungu njia.
kyasuvisia ciana cia Ngai nzia.
Hata mimi natangaza siku ya leo, kupitia neema ya utakatifu,
Onaku ni utangasi umuthi uu kwisila mumo wa ulungalu,
kupitia neema ya Mungu ambayo iko juu yako,
kwisila mumo wa Ngai ula wi ulu waku,
kupitia uwepo wa Mungu ambao umetulia juu yako, wacha kila mlima uliye mbele yako ukaondoke kwa jina la Yesu.
kwisila withianune wa Ngai kwaku, eka kila kima ki mbee waku kivitange syitwani ya Yesu.
Wacha kila bonde ambalo limeinuliwa
Eka kila kyonthe kyukilitwe kitonyoa kukunikwa, nundu kwi Ngai wa iima,
ikaweze kusibwa, kwa sababu kuna Mungu wa milima, kuna Mungu wa mabonde, kuna Mungu ambao anapigana vita zote,
kwina Ngai wa iliko, kwina Ngai ukitaka wonthe ula wina utonyi na yasiekala yulu waku vai kindu kiusinda.
aliye na mamlaka, na anasema akitulia juu yako hakuna kitu kitakushinda. Pokea ushindi wa Bwana katika jina la Yesu.
Osa usindi wa Ngai isyitwani ya Yesu.
Mwaka huu utaweza kuzuiliwa, hautafuatwa.
Mwaka undu isiiwa andu atiiwa, eka withianu wa Ngai wikale nthi yulu waku noitembea naku ndwitha wi mundu wa kuvindwa Wa mumaitha.
Wacha uwepo wa Mungu ukatulie juu yako na ukatembee na wewe. Hautakuwa mawindo ya adui, Uwepo wa Mungu utaondoa kila adui katika jina la Yesu.
Withianu wa Ngai nuvetanga maitha Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Wapendwa, Biblia inasema vizuri ya kwamba sisi ni kama kondoo katikati ya mbweha.
Biblia yasia nesate Ithyĩ no ta mbũi katikati wa
Tunangojea kuchinjwa kila wakati.
Tweteela ũthĩnzwa kĩla ĩvinda.
Na unless tujifiche kwa Mungu,
Na teka twĩvithaa vala ve Ngai,
na Mungu ametuwekea hii mikakati tuijue,
na Ngai atwĩkĩe maũndũ aa nĩketha tũmanye kana nĩ na ũlũngalu
ya kwamba kumbe nikiwa na utakatifu naweza kaa chini ya Mungu kila wakati.
Nĩndonye kala ungu wa Ngai kĩla ndatĩka.
Biblia inasema katika kitabu cha Psalms 91, wale hukaa katika kivuli cha Bwana
Biblia yasia katika Psalms 91, ala mekala munyine wa Ngai Nĩmakwataa ũthyũmũsyo.
wanapokeanga pumziko. Wapendwa, unaweza ingia katika mahali paliye na pumziko ya vita.
Nũtonya ũlika ũkathyũmũw'a vandũnĩ ve kaũ.
Jua maisha ya kupigana kuanzia January mpaka Disemba
Asu maisha mokita kuma January to December Ti maisha mavũthũ.
si maisha rahisi. Kukaa kwa ukame kuanzia January mpaka Disemba
Kwĩkala wĩ mũmĩe kuma mwei wa mbee mpaka Disemba Ti ũndũ mũvũthũ.
si jambo rahisi. Na kuna njia ambayo Mungu anatupea leo
Na ve na nzĩa Ngai ũkũtũnenga ũmũnthĩ
ya kwamba kwake kuna pumziko.
Kana kwake kwĩna ũthyũmũo.
Ametuahidia pumziko
Nũtũtavĩtye ũthyũmũo
katika aspect zetu za maisha.
Katika hali sitũ sya thayũ.
Ametuahidia pumziko ya familia,
Nũtũnengete ũthyũmũo wa families, ũthyũmũo wa wĩa wake, Ũthyũmũo wa kĩla kĩndũ.
pumziko ya huduma, pumziko ya kila kitu. Lakini ili uwepo wake utembee nasi,
Lakini nĩketha wĩthĩanu wake ũthi naitũ,
hata Musa aliambia Mungu, usikubali tutembee peke yetu.
ona Mose no atavisie Ngai, Ndũkaeke tũthi twĩthioka.
Exodus 33 kuanzia 15 na kuteremka mpaka 18.
Exodus 33 15 mpaka 18.
Biblia inasema vizuri, Musa akamuuliza Bwana, kama umekubali, ni kama kumuuliza umekubali niwe na jamii, umekubali nikuwe mhuduma kwa hii kanisa, umekubali unipe watoto, hizi vita ninakuomba ukanipumzishe.
Biblia yasia nesa, Mose amũkũlya Ngai, na nĩwĩtĩkĩlĩte, na nĩwĩtĩkĩlĩte nĩthe na mũciĩ, nĩwĩtĩkĩlĩte nĩthe mũthũkũmi vandũnĩ va, nĩwĩtĩkĩlĩte kũnenga syana, kaũ nĩ ũvoya Ũnthiũmũsye.
Anajua kupumzisha.
Nĩwĩsĩ ũthiũmũsya.
Na ndipo Musa alimwambia Bwana, usikubali tufanye biashara bila wewe,
Nĩkyo kĩtumi Mose watavisye Ngai, ndũketĩkĩle twĩke biasala ũtevo, Ndũketĩkĩle tũthi ũtevo.
usikubali tutembee bila wewe. Na kutangazia Bwana akatembee na wewe.
Nĩũtangasia Ngai athi naku.
Wacha Bwana akawe mvuli kwako.
Eka Ngai ethe mwavuli kwaku.
Wacha Mungu akaweze kufanyika kuwa mvuli kwako
Eka Ngai etwĩke ethe e mwavuli kwaku Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. May the Lord become your shade this year.
Bwana nakuwe mwavuli mwaka huu.
Kuanzia leo usisikie jua
Kuma ũmũnthĩ ndũkaigue sua Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
katika jina la Yesu Kristo. Na point ya tatu
Alama ũndũ wa katatũ
is the name of Jesus.
Ni jina la Yesu.
Jina la Yesu inakupa confidence.
Ĩsyĩtwa ya Yesu nĩũnenga ũkũmbaũ.
The name of Jesus means savior.
Jina la Yesu lina maana mwokozi.
Not just from sin alone,
Sio kwa watenda dhambi peke yao,
but this name helps us to come from any kind of harassment.
Lakini neno hili linatusaidia kutoka kwa usumbufu wowote ule.
Now there is anointing in the name of Jesus.
Na kuna mafuta, upako katika neno la Yesu.
There is anointing in this name.
Kuna upako, mafuta katika hili jina.
Ambao wale ambao wameokoka
Ila ala atangĩĩe
na wamekubali kutembea na hii jina,
na nĩmetĩkĩlĩte kũthi na ĩsyĩtwa yĩĩ, Vena ũvako Ngai ũmanengete,
kuna upako ambao Mungu amewapa, upako wa kupigana vita,
ũvako wa ũkita kaũ, ũvako wa ũsinda kaũ,
upako wa kushinda vita, because the name of Jesus is above every name.
Kwa sababu jina la Yesu li juu ya majina yote.
When it is mentioned,
Wakati linatajwa, kila goti linapigwa, kila ulimi unakiri
every knee bows, every tongue confesses that the Lord is God.
ya kwamba Yesu ni Bwana.
This shows every trouble
Hii inaonyesha kila tatizo Linalo jina.
as a name. Every trouble has name.
Kila kũthĩnw'a kwĩna ĩsyĩtwa.
But in the name of Jesus Christ
Lakini katika jina la Yesu
is above every trouble.
Liko juu ya mashida yote.
The name of Jesus Christ is above every trouble.
Jina la Yesu Kristo Liko juu ya matatizo.
And whatever is troubling you,
Na chochote kinachokusumbua, ninatangaza leo kwa jina la Yesu, chochote kinachokutatiza,
I declare now in the name of Jesus, whatever is troubling you, whatever is.
harassing you, let it leave you now.
Chochote kinachokusumbua, wacha ikuache sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let it go now.
Wacha iondoke katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The name of Jesus is above any harassment.
Jina la Yesu liko juu ya mashida, matatizo yote.
Kuna shida ziko na majina.
Pena mathina mene syitwa,
Kuna mambo tufikia yako na majina.
pena maundu mena meotuthini mena masyitwa, lakini syitwa yii niyo yina utonyi munene.
Lakini ili jina liko na mamlaka makubwa. Na ninatangaza ili jina likakalia hali yako leo.
Na nitangase syitwa yii yikalile hali yaku umuthi, yitothasio, yuthasie na yukitania isyitwani ya Yesu.
Ili jina likaleta ukombozi, likakufungue, ikakupiganie katika jina la Yesu. In the book of Song of Solomon,
Katika kitabu cha Nyimbo za Sulemani
Song of Solomon 1 and 3.
mlango wa kwanza, mstari wa kwanza
Rama kuzina riboza la masia.
hadi 3.
Niko karibu kumalizia.
Ebakubomini
Kumalizia the anointed for battle. Wapendwa, hatutakuwa tunashindwa vita.
tuikasinda wakao.
Song of Solomon 1:3.
Aha.
Hatutakuwa tunafika mahali tunaachilia mikono yetu.
Tuikabika abandu tukalecha mokone, tukalecha moko matu.
Tumepewa mamlaka.
Tunengetwe utonyi, nitunengetwe vinya.
Tumepewa nguvu. Ili jina linaponya magonjwa.
Syitwa yii nivoasia mowao, nivoasia maundu onthe.
Linaponya mambo yote. Because of the fragrance of your good anointments, your name is an ointment poured forth. Therefore, the virgins love you.
Aha.
Amen.
Amen.
We have been called virgins.
Aha,
Biblia inasema vizuri. Unaweza soma kwa Kiswahili zaidi.
inasema hivi, manukato yako yanukia vizuri, jina lako ni kama marhamu iliyomiminiwa, kwa hiyo wanawali hukupenda.
Ukupenda.
Aha.
Walokole ukupenda. Si kama unajiweka mahali pale, Biblia inasema vizuri, weka kwa Kiswahili, nimependa sana.
Allah theu ni mamwenda. Aha.
Yaani jina la Bwana liko na manukato mazuri.
Aha. Ina muke museo.
Kiswahili nasema niweke Kiswahili tena. Tuweze kusoma vizuri. Naomba Mungu atusaidie kwamba kupitia hili jina
Ne kweselesie twane ye ela Yesu kwasia.
ambao Mungu anasema kwamba manukato yako yanukia vizuri.
Aha. Mauta mamenungia nesa.
Ni kama kusema nguvu ziliye katika hili jina
Nitakwasya vinyo lawe syitwane ye
zinafanya hili jina liwe na uzuri sana.
yitwikithie syitwa ye yiketha na useo mwingi nundu isyitwa yake
Maana jina lake ni kama maham. Hiyo Kiswahili imeshinda hapo.
marhamu.
Marhamu
Aha.
iliyomiminiwa, kwa hiyo mwanawali ukupenda.
Aha. Aha. Amen.
Kwa hivyo jina la Bwana liko na mamlaka makubwa katika maisha yetu.
Kwa syitwa ya Ngai ina utonyi munene thayuni witu,
Na wakati tunalitembelea katika hili jina hili,
na hilo kwendea katika isyitwa yi
tunafikia kuwa na nguvu za kupigana vita.
nituvikia kwitha na vinya wokita kau, wokita kau.
Za kupigana vita. Nataka tuende katika pointi ya pili.
Nenda tuthi unduni wa keli ntona isyitwa ya Ngai.
Tumeona jina la Bwana. Unaweza soma Proverbs 18:10.
Methali 18 mstari wa 10.
Proverbs 18:10.
Methali 18 mstari wa 10.
Rama kadisha ramasia. Katika 18:10 nasema, the name of the Lord is a strong fortress, ama strong tower.
Aha.
The godly run to him and they are safe.
Say.
Jina la Bwana ni ngome.
Aha, isyitwa ya Ngai.
Ngome ni mahali pa kujificha.
Mwako mutulu ni bandu ba kwibitha,
Ni mahali ambapo unapokea ulinzi.
ni bandu utonya kukwata usuvi,
Ni mahali uko na advantage juu ya adui.
ni bandu bena advantage ulo wa mumaitha,
Maana unaweza ona adui akija.
bandu utonya ona mumaitha ayuka.
Kwa hivyo wakati Yesu anatuita kwake,
Kwa yela Yesu kutwita kwake
anatufanya tuwe na advantage ya kuona adui
atutwikithacia kwitha na vinya wona mumaitha
kuliko Wakati tuko chini ama hatuko katika wokovu.
Me wola no twithe twinthi kana ila tute utangiyoni.
Wakati hatuko katika wokovu, tumelinganishwa na mtu ambaye
Ila tute utangiyoni. Tubwananitwe na mundu ulote pandu batulu.
hayuko katika tawa. Tawa tunazitumianga katika kambi zetu.
Tawa maitumia katika kambi sio.
Wakati tunaziweka katika mahali strategic,
Ila masia bandu bala baile.
tunaweza ona adui akija.
Nitutonya una mumaitha yuka.
Na wakati unateremka chini ama unatoka kwa tawa,
Na ila wauma bandu baya batulu.
unakuwa disadvantaged.
Witha watwika disadvantage.
Maana wakati wote unaweza nyemelewa na adui.
Nundu mavinda onthe. Mumaitha nutonya kumilila.
Kuna wakati mmoja nilikuwa nikiambia kijana mmoja deliverance.
Vinda yimwe avoya mundu mwe deliverance.
Na alikuwa ananiambia, pastor, ambia Wakristo wangejua zile nguvu ziko katika Bwana,
Na watavitie pastor. Tabia a Kristo. Ketha no mamanya vinyola we katika we Ngai.
wangekaa na Mungu.
Maeleza no mekale na Ngai.
Akaniambia wale hawajaokoka,
Ambe alama te atangie.
hata kama wakati mwingi hatuwasumbui,
Onetha mavinda ingi tuimathinasia.
lakini wao wanga wanajua ni chakula chao cha karibu.
Lakini ni mamanya. Ni liwo wa mituki.
Yaani kuwachukua kuwatoa maisha ni haraka.
Kumosa na kumaumia thayo ni mituki.
Akatuambia shida, nyinyi mmeokoka,
Aimia thina wenyu ala atangie.
mnafanyanga mambo yetu ya kuwa na shida.
Mutwikithacia maundu maitu twithe na thina.
Wakati tunataka kufanya mambo mabaya katika mji wa Emali
Ila twenda ika maundu mathuku ona katika imani kana bandu ni bonthe.
ama maeneo yoyote, tunashindwa na kuyafanya hao mambo, maana mnatuzuia.
Nitwemawa ni kumeka. Nundu ni mutusia.
Nilikuwa na dada mmoja alikuwa anakaa na plot moja.
Na aina mwitu umwe. Ekala plotini imwe.
Wakati anakosa kutoka kwa hiyo plot, ama tuseme siku yote ako pale, maana kuna vijana ambao usiku wao wanatoka wanaenda kufanya maovu.
Ila waema kumaluka plotini isi. Kana mo tuko wonthe vau. Nundu kwi andu ma muika maumala utuku makathi kwika mothuku.
Wengine wanatoka kimwili, wengine wanatoka katika kiroho.
Angi mayuma ala kimwi. Angi mayuma katika veva.
Huyo kijana alikuwa anasema kwamba wanga anashindwa kutoka.
Mwanake ucio acacia ati no emawa ni kumala.
Kitu kimoja anasema hata mlango kuupata ni shida.
Acacia ona kukwata muomo bandu baumilila ni thina.
Yaani kuona hiyo mlango na ako kwa hiyo nyumba
E nyumba lakini kuona muomo.
ni kwa sababu kuna mtu ameokoka kwa hapo.
Nundu ve mundu mutangie wi vandu nivo.
Ameharibu operations.
Ni wanangite mawia onthe.
Hata macho yake sasa haioni.
Ona metho make mayene kindu.
Lakini wakati huyo mpendwa hayuko kwa hiyo nyumba,
Lakini la mwendo sui vandu ni vau.
this child can go for operations.
Mtoto huyu anaenda, anaweza enda shughuli.
Anaweza enda kugonga mahali anataka kugonga
No athia kakima balo kwenda ukima na isio kaingi.
na anarudi tena. Ni kwa sababu gani?
Nundu wake
Anga yake haijashikwa, kwa sababu yule ambaye alikuwa na mamlaka hayo hayuko karibu.
anga yake tingwate. Nundu la waina utonyi usu ndeva kuve.
Ninakutangazia hiyo nguvu siku ya leo.
Ni utangasia vinyosu umuthi.
Utasimamisha operations za giza, maana hili jina uko nalo.
No kuungamia mawia make vindu. Syitwa nundu inayo.
Kila operation zote ambazo zinafanyika katika eneo yako na ni za mambo ya giza, na achilia mamlaka ndani yako ya kwamba ukasimamishe, utafanya wao wasije kuwa na nguvu, hawatakuwa na nguvu.
Kila wia wonthe. Utwe kuthukuma vanduni vaku. Maunduni ma kivindu. Nalecha vinya kwaku. Ya kwamba ukaungamie. No matwikithia maikethe na vinya. Mayitha na vinya.
Macho yao hayataona milango, macho yao hayataona milango.
Metho mo mayona miomo. Metho mo mayona miomo.
Mikono yao itakuwa na nguvu hata ya kutoka mahali walipo mpaka wakuje kwako waweze kuombea wokovu.
Moko mo mayitha na vinya. Ona maumala vala mae. Ela woka kwaku. Nikethoma boyo tangio.
In fact, hao watu wanajuanga wale watu wameokoka na wale watu hawajaokoka.
Andu ani mamanya andu ala atangi na ala mate atangi.
Wanajuanga wale pastors ambao wameokoka, wale wanatembea na jina la Yesu na wale hawatembei na jina la Bwana.
Ni mamanya ala pastors atangi. Ala meutembea nesita na ala mate utembea nesita.
Ninaomba Mungu siku ya leo akusaidie, aweke alama kwa uso wako ambao itakuwa inatatisa operation zote za maajenti.
Niboya Ngai ya utethio munthe. Akwikia alama thiuni wako. Oloko uketho ithinia. Wia wonthe wa ma agenda.
Ninajua kuna assignment zimewekwa hata leo, kuna mambo wameweka leo ati ili wasimamishe maisha yetu, wapige familia zetu, wanyemelee watoto, wanyemelee biashara zetu, wainukie hata huduma zetu.
Nini sive na wio na mwiko munthe. Ve na maundu maiyito munthe. Niketha maungamie mathayo maitu. Makune ma family sito. Mathi vala kwĩ ciana. Mathi biasalani sito. Maliko na huduma sito.
Lakini natangaza leo kwa jina la Yesu, kila operation zote kutoka kuzimu, kwa anga, ardhi, chini ya ardhi, katika maeneo yote ninazibomoa katika jina la Yesu.
Lakini tangazo munthe isietwani ya Yesu. Kila wia wothe kuma uimuni angani ona banthe nthi wa nthi maeneo onthe ninaumia isietwani ya Yesu.
Ninabomoa kila Operation, wale wamepangiwa accidents, wale wamepangiwa mambo maovu katika wiki hii, katika mwezi huu, naachilia nguvu za Bwana zikaondoe chochote ambao kimepangwa kinyume na maisha yako.
Ninananga kila wia. Ala mavangiwe ajali. Ala mavangiwe maundu mathuku. Wiki-inĩ ũũ. Mwei-inĩ ũũ. Nalecha vinya wa Ngai. Zivetange. Chonthe kivangitwe yulu wa thayu waku.
Wacha njia zako sasa zikajae mwangaza kwa jina la Yesu.
Eka nzia syaku yu. Syusue cheni. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Wacha njia zao zikajae giza.
Eka nzia syaku. Syusue ya kĩvindu.
Ninaachilia confusion, naachilia confusion, ninashika mawazo yao na wanyang'anya fimbo zao kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninaleta kuchanganyikiwa. Ninaleta uchanganyikiwa. Ninakwata muswanio moo. Ninamavenda vimusio. Utonyine wa syĩtwa Yesu.
Ninawanyang'anya kila taa, kila mamlaka yote wanaotumia kuendeza uovu kwa jina la Yesu tunawaondoa leo katika anga ya imani.
Ninamaveta cheni chonthe ya kila vinya wothe ula matumia kwendesio thuku ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Nitwamavetanga angani ya emali reboria bina handoriba rikazobia lazia zuba handa.
Shika makuzina ramakuzia. Tutashinda vita wapendwa,
Nitusinda kauendwa ona moka tumetiliwa mafuta kwa vita.
hata wakija namna gani, maana we have been anointed for the battle. Hatutapoteza pesa zetu, hatutapoteza maisha yetu, hatutapoteza chochote chetu, maana Mungu anatupigania.
Tuyasia mbesa situ. Tuyasia mathayo maitu. Tuyasia kindu ona kimwe. Nundu Ngai nukutukitia.
Kwa hivyo the name of Jesus
Kwa hivyo jina la Yesu
has provided itself again
limejipatia lenyewe faida kubwa
katika vita.
ndini wakao.
The name of Jesus Christ is a great tower. Point ile ingine ni the voice of God.
Ni sauti ya Mungu.
Na leo kuna watu ambao watasikia sauti ya Bwana.
Omonde obe andu mekuiwa wasia wa Ngai.
I'm always happy when I hear the voice of God.
Ninafurahia sana wakati nasikia sauti ya Mungu.
Maana sauti ya Mungu wanga inaleta direction.
Nondo wasia wa Ngai no time kwendea na mbe.
Psalms 29:5.
Zaburi 29 mstari wa 5.
Ile nasema kwamba the voice of the Lord breaks the cedars. No, a cedar ni mti ambao ni mgumu sana.
Ni muti mumo muno.
Yes, the Lord splinters the cedars of Lebanon.
Sauti ya Bwana yaivunja mierezi.
Sauti ya Bwana inavunja mierezi. Naambiwa cedar is hardest tree,
Ni ule mti mgumu kabisa ambayo inaweza kuvunjwa.
can never be broken. It's not broken easily.
Haivunjiki kwa wepesi.
But Biblia inatuambia kwamba the voice of God,
Lakini Bwana anasema sauti ya Mungu, sauti ya Mungu huvunja miti ya mierezi hii.
the voice of God breaks cedar. In fact, shida yako imefananishwa na hiyo cedar.
Thina wako ututanitwe nondo
Ingine tunaitanga kwetu ni milango ambao ni stubborn.
ni miomo ile thina cia mundu muno.
Mlango ambao kusukuma umekuwa shida.
Muomo ula kusukuma withite ve thina niwe witawa sida.
Ndio ingine imeitwa cedar. Kuna shida zingine kwetu zinakaa kama mti kama huu.
Ve thina mathina angi kwitũ withaa ũilyĩ ta mũtio.
Kuondoka imeshida. Kuondoka ni shida.
Kwivetanga ni thina.
Ilikabiliana na watu wetu, ikamaliza wazazi.
Na wakabilianile na andu maitu wamina aciai
Ikaendelea tena ikamaliza ndugu zetu.
waendea wamina ala tucianiwe kisiao kitu kiminitwe mathina acu
Kizazi chetu kimeisha na hizo shida. Na sasa wakasema kwamba ni kama wamekondolea macho
na yume acia nĩ ta mauciaitie muno niketha naku maumine
ili na wewe wakumalize. Katika ujumbe huu ambao umeletwa leo,
katika ubola Ngai watunenga umuthi.
I declare the voice of God.
Ninatangaza sauti ya Mungu.
May the Lord release his voice to any problem, to any issue in your life today,
Bwana na iachilie sauti yake kwa shida yoyote ile, kwa tatizo lolote katika maisha yako leo.
katika jina la Yesu.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Hiyo shida ambayo umekabiliana naye,
Thina ũcio ũthĩnanĩtie naguo no ũkitanĩte naguo.
umepigana naye, sauti ya Mungu ni silaha.
Wasia wa Ngai
Sauti ya Bwana ni fimbo la vita.
wasia wa Ngai ni muti wa kaũ.
Na Tangaza vile jinsi neno imesema kwamba this voice of the Lord, it breaks.
Na nitangazo kondo ndeto yasia ya kwanza, sauti hii ya Mungu inavunja, inavunja.
It breaks. May the voice of God break any issue, break every problem in your life, in the name of Jesus Christ.
Sauti ya Mungu inavunja tatizo lote, inavunja shida zote katika maisha yako, katika jina la Yesu.
I release the voice of God katika maisha yako siku ya leo.
Ninaachilia sauti ya Mungu thayuni waku umuthi.
Hata kama hilo jambo ni ngumu namna gani,
Netha undu usu ni mumu ata,
Bwana atakupigania.
Ngai no kuthi ukukitia.
Mungu atakupigania. Hiyo ndio ya mwisho. Nataka kusoma Psalms 144.
Zaburi 144.
As I make this statement,
Ninaponena maneno haya,
if you desire
kama unatamani upako wa kupigana vita,
the anointing of the battle, then you need to heed the voice of God.
ya kupasa kuwa na sauti ya Mungu,
You need to heed the voice of God.
ya kupasa kuisikia sauti ya Mungu.
Unahitaji uweze kusikia sauti ya Mungu. When Lazarus died,
Alipokufa Lazaro,
Jesus did not go to see Mary and Martha.
Yesu hakuenda kumwona Maria na Martha.
As he went to where this man was buried,
Alipokuwa anaenda pahali ambapo alikuwa amelazwa,
he raised his voice.
aliinua sauti yake,
He raised his voice.
aliachilia sauti yake, amwĩa Lazaro, Lazarus, wake up.
Akamwambia Lazaro, Lazaro, amka. Na hapo tunaona kwamba Lazaro akaamka.
Navu nitwona Lazaro yumakwa.
Sauti ya Mungu iko na nguvu.
Wasia wa Ngai wina vinya,
Sauti ya Mungu iko na nguvu.
wasia wa Ngai wina vinya,
Sauti ya Bwana iko na uwezo.
wasia wa Ngai wina utonyi.
Biblia inasema wakati mtumishi wa Mungu in the book of Samuel, nitatafuta hiyo chapter. Biblia inasema wakati Samueli alikuwa anatoa dhabihu
Ila Samo aumasia nthembo syake eba yake thembeoni,
akiwa pale kwa madhabahu, Biblia inasema kwamba alipokuwa anaendelea kutoa dhabihu,
na Biblia yase ila waendea katika kumya nthembo syake,
and the Lord and the voice of God thundered
na wasia wa Ngai waumila kwa vinya
against the voice, against the enemy.
kinyume na maadui,
And the Lord and the voice of God thundered
na sauti ya Mungu ikatokea kwa nguvu
against the enemies of Israel.
kinyume na maadui wa Israeli, na kupitia hilo na maadui walistajabika na manyaika
And through that, the enemies were terrified. Maadui wakatawanyika. Ni kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye anatoa dhabihu.
nundu ni vai na mundu waumasia nthembo.
Biblia inasema kwamba the voice of God thundered.
Sauti ya Mungu ikashuka kwa sauti ya kwa nguvu na
May the Lord of God thunder against any situation.
kinyume cha hali yoyote ile.
Wacha Bwana akaachilie sauti juu ya hali yako ya maisha.
Ekanga yale chewasia yoloa wa hali ya kuya thayo ainya icha maitha
Atawanishe kila maadui. Atawanishe kila yote ambao ameinuka kinyume na wewe.
ainya icha onde alamo kile chitamutete nako esietwani ya Yesu, esietwani ya Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In conclusion, I want to say this.
Katika kumalizia nasema hivi, kana
Ya kwamba you have to know, you have to have the knowledge of God.
ya kupasa kuwa na ufahamu wa Mungu
For you to be anointed for the battle,
ili wewe uwe mtiliwa mafuta katika vita,
you have to have knowledge of God,
lazima uwe na ufahamu wa Mungu
which induces his strength in you.
ambayo inatilia nguvu zake ndani yako,
And you have to have confidence
na ni lazima uwe na ujasiri
that makes strength to work.
ambayo inaifanyisha kazi.
And that ile ya mwisho ni kusema you have also to heed the voice of God
Lazima uweze pia kuisikia sauti ya Mungu
that breaks the cedar.
ambayo inavunja miti ya mierezi hii.
Kwa hivyo tunapoenda kusimama na miguu yetu, nataka nifikie mahali pale.
Kwa ila tuthi kuungama na mao maitu
Nataka tufikie mahali pale tunapomaliza.
nenda tubikie banduni thibina,
Tamani niweze kuomba na wewe ambao umekuwa na vita.
nenda kuboya na kwithite kauni,
Nataka kumalizia tu ibada mahali pale.
nenda umini uthaithi banduni vau,
Naona watu ambao Bwana anawapigania
niona andu Ngai ukukitia
kutokana na maisha yao ambao wamepitia mambo ya shida.
kuma na mawaisolo mo mathina.
Mungu ako tayari kutupigania na ametuweza kutufundisha ile mikakati ambao tunapasa kuwekeza katika maisha yetu, na Mungu achukue vita zetu.
Ngai niwiyumbanitye utukitia na niwatuvundisya nzia hii twaile kuikusikia thayuni maitu, na Ngai ayoselela kau witu.
Leo kuna vita zinachukuliwa, kuna vita zinaondolewa ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu.
Umuthi ve kau kuvitangwa, ve na kau kuvitangwa thayuni isietwani.